Kaunti ya Busia kulalamikia jinsi shughuli ya kuwateua wakurugenzi wa bodi mbalimbali katika kaunti hiyo na manaibu wao ilivyoendeshwa. Kwenye hoja hiyo iliyowasilishwa na mwakilishi wa wadi ya Bukhayo Kaskazini Gadi Ijaka mbele ya spika wa bunge la Busia Fred Odilo, Ijaka alisema utaratibu mwafaka wa kisheria haukufuatwa wakati wa kuwaajiri waliotumia maombi ya kupata nafasi hizo za wakurugenzi na manaibu wao, huku akitaka shughuli hiyo kusitishwa na utaratibu ufaao kufuatwa.
Thank you, Mr.
Strategy for the period 2024 to 2025 and midterm and medium term.
Wananchi wanalia wa Busia, na sisi tumechukua kama, mimi nimechukua kama mwakilishi wao, ni kwamba wale ambao wameandikwa mpaka sasa hivi hawajajulikana. Na kitu ya pili ni kama list ambaye ya wale ambao waliandikwa imefichwa kama bangi, kwa sababu haijaonyeshwa wananchi wa Busia ya kwamba wale ambao walifanyishwa interview ni hawa na wale ambao waliqualify ni hawa. Tunataka tuangalie kama mambo ya regional balance ambayo sasa kila sehemu ya Busia County imeweza kuwakilishwa kwa wale ambao wameweza kupewa nafasi hiyo. Hiyo maneno yote haijawahi onyeshwa wananchi wa Busia.
Kila sub county imekuwa namna gani, because you have just the seven sub county. Tutaenda tuangalie hapa kwa hii sub county Waluhya ni wangapi, kama ni Wateso ni wangapi, na kabila nyingine wale wanaitwanga 30% ni wangapi from the outside. Let me just see it because we don't have it itself. Nimeona ukienda hata department moja kama ya public service unapata hata kabila moja ndio iko mingi sana. Ni karibu directors wako karibu saba. Kama public service unapata ni Wateso peke yao. Sasa haiwezi kuwa namna hivyo. We are going to change these things. Lazima kila mtu hata deputy akiwa hapa hapa tunaweka namna hii.
Mtazamaji, kinara